Taarifa hizi za Polepol kuna mambo makubwa manne. La kwanza, huenda kuna visa na visasi nyuma yake. Kuna vitu alivyovitarajia vifanyike havijafanyika, na kwa sababu hiyo anadhani anaweza kutumia umma kutingisha au kudhoofisha mchakato wa kidemokrasia wa kufikia uchaguzi na kufanya uchaguzi. Huenda kuna walengwa nyuma yake, na ndiyo maana ameanza kuropoka sasa na kutaja baadhi ya majina ya watu. Ninadhani tukimsoma kwa taratibu na kwa ukaribu tutapata majibu hivi punde. Jambo la msingi tunaloliona, anajitahidi kuitoa jamii kwenye mchakato wa uchaguzi, na sisi tulio makini tunadhani uchaguzi ni moja ya msingi mkubwa wa demokrasia. Mtu anapojitahidi kututoa kwenye mchakato wa uchaguzi, tumwangalie kwa umakini wake. Anaokoteza vioja na sio hoja vya kuungaunga, na inaonesha kama ananongwa na rais. Mimi ninawashauri wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kupitia jukwaa hili na wanachama wengine Tanzania kumpuuza Polepol. Hakuna tija yoyote katika yale mambo anayoyazungumza, na kwa sababu hiyo anatutoa kwenye mchakato wa uchaguzi. Hoja yake iliendana zaidi na hoja zilizokuwa zinatolewa na baadhi ya wanaharakati na vyama vya upinzani vya kutaka uchaguzi usifanyike mwaka huu, lakini wamejiridhisha kwamba kwa namna yoyote uchaguzi utafanyika, michakato huru na ya kidemokrasia inaendelea katika vyama mbalimbali, na kwa sababu hiyo uchaguzi unakwenda kufanyika. Sasa wanakuja na vioja tofauti.